Hello, assalamu alaikum my brothers and sisters and my friend. Leo napenda kuzungumzia katika hii klipu kuhusu vipi kuboresha afya yako na wewe pamoja na familia yako na jamii yako, kuwa na afya nzuri, upate kuenjoy maisha yako na kuwa na furaha na afya nzuri, kuenjoy maisha yako wewe na familia yako katika nyumba yako, katika mazingira yako unaishi, katika mujtamaa yako ambao unakaa, kazini, nyumbani na popote ulipo. Afya ya moyo wako, moyo ni muhimu sana. Fungua mishipa yako ya damu, kufanya damu itembee na moyo kupiga na kuwa na afya nzuri. Akili yako kufanya kazi na kuwa active, inatoa msongamano mawazo, inaondoa depression, na inafanya akili yako active, inaondoa maradhi ya ngozi, inatibu magonjwa mengi, inafanya ule vizuri, upate usingizi mzuri, unalala vizuri bila kuwa na kushtuka na ndoto za nightmares. Mti mwenyewe ni mwarobaini. Mwarobaini katika research ambayo mmefanya upande wa China, upande wa Hindi na Waarabu, mwarobaini inatibu magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya mishipa ya damu, na inatibu ngozi, inakurudisha nuru wa ujana katika uso wako kwa sababu ina wingi wa vitamin C. Mwarobaini ni dawa in general. Ukipata majani yake, ukipata mitagaa yake, ukipata majani yake, mitagaa yake, ukipata magamba ama mizizi. Mimi nimechimba, nimetoa mizizi, na mizizi ndio yenye concentrate, yani ina nguvu zaidi katika upande wa matibabu. Kama nilivyokuambia, inatibu saratani, inatibu magonjwa ya moyo, inatibu magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, inafanya akili yako ifanye kazi vizuri, inatoa msongamano wa mawazo, inaua wadudu wa tumbo ambao minyoo wanakunyonya damu yako, wanakudhaifisha, wanakuzeesha kabla siku zako, inawaua bacteria katika tumbo lako, na vile vile inasafisha damu yako, inatoa sumu katika damu yako, sumu ya sigara, sumu ya miraa, sumu ya uraibu ambao watu wanatumia uraibu mbalimbali, tumbaku, ugoro, uraibu wote ambao watu wanatumia, na vile vile sumu ya pollution, moshi wa magari, mazingara ambao tunaishi ina pollution nyingi, sumu nyingi zinatembea katika hewa. Hii inasafisha, inasaidia, inatoa magonjwa ya pumzi, inasaidia kuboresha afya yako in general. Ina dawa nyingi sana, siwezi kuzungumzia kuhusu dawa zote ambao zinapatikana ndani ya mwarobaini, lakini kwa ufupi mwarobaini ni full pharmacy katika nyumba yako. Inatoa homa ya ndani, inatoa homa za malaria. Ni full pharmacy ambayo inajulikana katika utamaduni wa Kiswahili na hapa barani Afrika na kwa China na Waarabu na wazungu pia. Mascientist wamekubaliana kwamba mwarobaini ni dawa ya mambo mengi sana na tiba ya maradhi mengi sana. Kwa hiyo tumia kikombe kimoja, chemsha kila siku asubuhi, unywe kabla hujala chochote, ushikilie muda ya siku 40 na utaona faida yake. Kwa ufupi, hayo ndio leo nayo, nipenda kushiriki pamoja na nyinyi na kufaidisha wenzangu. Please subscribe and like my channel and hit the notification bell and share my video ili manufaa yapatikane na maarifa kwa jamii na mujtama na kwa wote marafiki zetu.